Talk to me. Ni mamako?
Ndio.
Nani kati yenu amewahi onja pombe? Kati yenu. Si ajabu nyote mshawahi onja nyote. Hata na mamako. Yes. Like father, like son, like daughter, like mother. Hakuna mahali tunapata roho, tunapata roho kwa wazazi waliotuzaa. Like father, like son, like daughter, like mother. Mama aliuza. Ngojea. Mamako ako wapi?
Ndio.
Ndio yule. Aliuza.
Eh.
Akaonja. Akakunywa. Sasa angalia maisha amekuwekea. Yeye saa hii amevaa kama mama, wewe umevaa kama mtu wa mtaa. Angalia mahali amekuacha. You are supposed to ask your mom, look at the life you gave me. Look at the life you gave me. You have the right to ask your mom, mama, angalia vile nilivyo. Hauwazi kuolewa, hauwazi kukaa kwa ndoa. Unawaza kutembea. Namba 1 atakaye kulaumu ni huyo huyo. Na atakukimbiza, atakuona msichana ambaye aliharibika, anamsumbua, hamsikii, lakini roho yake uliyopata ndiyo hiyo. Mami, ni msichana wako wangapi? Mtoto wako wangapi?
Hawa wako twins, ni watoto wa 4. Kusaliwa kwao ni kusaliwa watoto wa 4, kwa maana ni matwins wako.
Matwins wa 4.
Wawili.
Mwenzake ako wapi?
Ako Kiambu, Murang'a.
Unaona maisha ya huyu inakupendeza?
Hapana, inipendezi. Hata mimi namkataza asikii.
Lakini ungejilaumu wewe kwanza kabla hujamlaumu.
Pastor, sasa mimi zamani si ukuwa mimi nafai vitu.
Sasa zamani ulikuwa hujaanza kuuza pombe, ulikuwa msichana kama huyu, size ya huyu, ulikuwa unakunywa pombe?
Hapana.
Hapana. Na nasemanga kwamba mtoto akipata roho ya mzazi anafanya kuliko mzazi wake. Uliza Solomoni, alipata roho ya kuzini kwa Daudi, akazini na wanawake elfu ngapi?